Karibuni tena. Hii ni sehemu ya pili ya maisha ughaibuni, ambapo nazungumzia maisha yangu, nilikujaje ughaibuni, lakini kubwa zaidi ni kwamba changamoto gani nilizozipitia, mafunzo gani ambayo nimeyapata, vitu hivi ambavyo ninashare na wewe ili kwa mtu mwingine ambaye anakuja hapa katika hizi nchi aweze kupata unafuu wa maisha yake, asije akafanya makosa ambayo tumeyafanya sisi, lakini aweze kufanya mazuri zaidi na aweze kufanikiwa kwa haraka zaidi. Hiyo ndio sababu kubwa. Kwa tuna share blueprint yetu, zile njia ambazo tulizozipitia, kwamba na wewe unaweza ukazipitia hizo au ukaziboresha. Tutakwambia ni sehemu gani ambapo binafsi kama mimi nimefanya makosa au nilichelewa kupata taarifa fulani. Naamini kama wewe ukiipata mapema itaweza kukusaidia. Karibu sana ndugu mdau, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, ambao ni mdau mkubwa wa EBM Scholars na EBM Swahili. Nina YouTube channel mbili. Channel ya kwanza ni EBM Scholars, hiyo ni channel ya Kiingereza, alafu kuna YouTube ya Kiswahili ambayo na post video hii hapa ambayo inaitwa ni youtube.com/EBM Swahili, ambapo humo ndani tunazungumzia maisha ughaibuni, tunazungumzia mambo ya immigration au uhamiaji, tunazungumzia fursa za mtu kwenda kutafuta shule, kupata udhamini wa elimu ya juu scholarships, lakini kubwa zaidi kuna mambo mengi unaweza kuishi katika hizi nchi na kuweza kufanikiwa. Lakini vile vile watu wanapenda kuandika vitabu, mfano kile pale, hichi hapa ni kitabu kimojawapo ambacho nimekiandika ambacho kinaitwa ni PhD Scholarships for Africans in the United States. Ni kitabu kimojawapo kati ya vitabu 11 ambavyo nimeandika. Nimeshaandika vitabu 11. Mwaka huu na mpango wa kuandika vitabu viwili au vitatu, bado sijafanya decision katika mazingira hayo hapo. Kwa ninatoa maelezo ya vitu ambavyo mimi mwenyewe nimekuwa ninavifanya ili kuhakikisha kwamba natoa kitu ambacho nimekifanya, nina uzoefu nacho na ninakijua, ili wewe uweze kujua unaendelea katika hatua gani. Kwa ninakuomba unapoangalia video hii au unaposikiliza podcast yangu uweze kupata na wewe fursa ya kuhakikisha kwamba una share na watu wengineo waweze kupata hizi njia, hasa wanafunzi walioko vyuo vikuu. Hizi taarifa huwa ni muhimu sana, kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka hata nataka kuja Marekani, unakuwa chuo kikuu unahangaika, lakini kupata taarifa sahihi inasaidia. Wazazi ni muhimu sana kujua hivi vitu, kwa sababu unavyovijua hivi vitu vinakusaidia wewe kukaa na mtoto wako au ndugu yako kujua unaweza kumsaidia vipi katika mazingira hayo hapo. Tuendelee sasa. Nilikuwa nazungumzia mimi kama mimi, niajibu swali la kwanza, ilikuwaje kuwaje au katika kipindi gani cha maisha yangu nilipokuwa nasema kwamba lazima nije ughaibuni na hasa katika nchi ya Marekani. Nimeshazungumzia katika ilikuwaje kuwaje. Sasa tuje katika sehemu ya pili ambayo ni kwamba mimi kama mimi nilikuja kwa utaratibu gani Marekani. Kama nilivyozungumza kwamba katika njia ziko nyingi, lakini nazungumzia njia ambayo mimi nilikuja nayo ilikuwa ni njia zaidi ya shule. Sasa katika hiyo njia ya shule ni kwamba kitu cha kwanza mimi nilianza kufanya utafiti wa fursa za udhamini ughaibuni na masharti yake ni yapi. Kwa nikajua scholarships nyingi, kwa mfano kipindi hicho sasa hivi haipo, kuna scholarships za Norway zilikuwa zinatoka Quota Scheme, scholarship za Netherlands zinaitwa Nuffic, kuna scholarship ya Marekani kwa ajili ya Fulbright, kuna scholarship ambazo zinatolewa Marekani na vyuo vikuu vyenyewe, kuna scholarships ambazo zilikuwa zinatolewa na New Zealand, Australia, scholarship za zinatolewa na Uingereza ambazo ni zile za Commonwealth au Chevening. Kwa nikarajua mambo mengi Ujerumani, DAAD au wanataka DAAD. Kwa nikarajua scholarship nyingi. Lakini kubwa zaidi nilichokuwa nakifahamu ni kwamba lazima niwe na matokeo mazuri, lakini niwe nimejenga CV nzuri. Kwa nakushauri wewe kama ni mwanafunzi sasa hivi wa chuo au umemaliza chuo huna kazi, anza kufanya utaratibu wa kuvolunteer sehemu mbalimbali. Anza kufanya utaratibu wa wewe kwenda kuanzisha kitu chako mwenyewe. Mimi wakati niko mwaka wa pili chuo kikuu ndio nilifungua YouTube, na nilifungua blog yangu ya scholarships. Kwa hiyo nilianza na blog, baadaye ndo kaja mambo ya YouTube. Kwa mimi nimeanza kufanya blog nikiwa niko mwaka wa pili chuo kikuu. Lakini wakati niko chuo kikuu nilikuwa nafundisha katika shule mbalimbali Dar es Salaam. Lakini vile vile nilikuwa na katika association mbalimbali, mara Human Rights Association, sijui Political Science Association, zinakusaidia kufanya hapa na pale. Na unapoenda likizo unaenda kuongea na wanafunzi katika mkoa unaotokea, unaenda kuwapa inspiration. Hivyo vitu vidogo vidogo unavyofanya hapo ni community service, vinakusaidia kuweka katika resume yako. Kwa hiyo inabidi ujenge CV yako.
Usisubirie kwamba mpaka ugombe tupe work experience, utoe work experience ile uliofanya kazi ya mshahara. Tunaposema work experience inaweza ikawa ni paid, inaweza ikawa unpaid, inaweza ikawa ni ya malipo au ikawa ya kuvolunteer ya bure. Kwa hiyo inabidi uangalie kama ni mwandishi wa habari, umeshaenda kwa miradi hayo kwenda kuomba kuvolunteer for free. Kama wewe ni mwandishi wa habari, umesha kwenda kwenye magazeti kwenda kuomba kuwa unaandika makala zako. Wewe unajifanya umesoma mfano kama political science, umeshaweza kufanya political analysis, umeshaenda kuvolunteer kwenye political parties kuweza kuwasaidia katika baadhi ya vitu vya namna ile pale. Kwa lazima ufanye vitu for free, lazima ujihakikishe kwamba una invest muda wako bure katika kupata work experience na kujenga connection na watu wengineo. Kwa mimi hivyo vitu nilikuwa navifanya nikijua kabisa vitanisaidia mimi katika fursa zangu za kuja nje. Sasa wakati niko mwaka wa pili sasa, wakati niko mwaka wa pili, najiandaa kwenda mwaka wa tatu sasa. Ule mwaka wa pili, tunajiandaa kwenda mwaka wa tatu, ni kwamba ikatangazwa fursa ya scholarship ya kuja kufundisha Kiswahili Marekani, yani Fulbright. Sasa katika Fulbright kuna Fulbright nyingi. Sasa hii inaitwa ni Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship Program, Fulbright FLTA. Inachukua watu kutoka dunia nzima. Kwa kama mtu anatoka Somalia anakuja kufundisha Kisomali, anayetoka Nigeria anakuja kufundisha lugha zao, anayetoka Ghana anakuja kufundisha lugha zao, anayetoka Tanzania anakuja kufundisha Kiswahili. Kwa mimi nilikuja Marekani kwa hiyo program. Kwa niliomba siku hiyo nakumbuka tumeenda ubalozini, waliita ni information session. Tumeenda ubalozini pale tulikuwa kama 300. Kwa hiyo waligawa session kama 2-3 ili watu waweze kuhudumiwa au kusikiliza, kuambiwa hiyo program inahusu vipi. Nakumbuka nilikuwa na rafiki zangu Leonard pamoja na Frank Msewa, tulikuwa nao siku kwenye hiyo event. Tulivyokuwa pale, baada ya kumaliza pale nikamwambia jamaa, unaona hii program wanayokuambia hiyo hapo? Nikamwambia kwamba wakitaka mtu huyu mmoja kwenda Marekani kwa hii program, nikamwambia mimi naenda Marekani. Nikamwambia nilikuwa nimesubiria muda mrefu sana kwa fursa kwenda Marekani. Hii hapa imetokea, naenda Marekani kwa hii fursa. Unaona? Kwa hiyo nikaa nimeapply. Process ilikuwa ni ndefu ambapo kuna essay nyingi mle ndani. Roommate wangu alikuwa anaitwa Sam, na pamoja na mtu mwingine. Sam ni Marekani mmoja. Kwa hiyo nilikuwa baada ya kuandika essay zangu nikamwambia nisaidie kuhakikisha kwamba nimeandika Kiingereza vizuri cha sio bookish zaidi ili kuweza kucompete, kwa sababu wanaenda kupitia hizo essay miongoni mwa watu wengine atakopo wa Marekani wa ubalozini. Kwa hiyo nilijiandaa vya kutosha. Nikaitwa kwenye interview. Nilipoitwa kwenye interview nikamwambia majamaa wamefanya kosa lingine kuniita kwenye interview kwa sababu siwezi kwenda kukosa. Nilipofanya interview, tumefanya interview kwa ni ya saa nzima. Dakika kama 15 unafundisha kwenye, kunakuwa kuna kamera unafundisha, alafu dakika 45 zilikuwa ni interview. Siku hizi Fulbright interview imekuwa ni nafuu, dakika 10, 15 wamemaliza. Ila sisi ilikuwa ni saa nzima. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2007 kwenye interview ndio tunafanya kitu cha namna ile pale. Na sisi kipindi hicho kwa ameanzisha mitihani ya Kiingereza ya TOEFL kwamba lazima hii program tulikuwa tufanye. Before that walikuwa hawafanyi mitihani. Kwa hiyo tukafanya interview usiku sasa tukapigiwa simu kwamba umepata, kwa hiyo tumeitwa ubalozini kuendeleza process zinazofuata. Baada ya pale tukaanza kufanya mitihani na mambo mengineyo. Kwa mimi naingia niko mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu first semester ya chuo kikuu. Ule ndio mwaka wa mwisho wa chuo. Ninajua kabisa namaliza chuo mwezi wa 5. Kipindi hicho tofauti na sasa hivi baada ya migomo kutokea ndio watu wanamaliza chuo mwezi wa 8 na mambo mengineyo. Nilikuwa najua namaliza chuo mwezi wa 5 tarehe 30, alafu mwezi wa 8 napanda ndege na kuja Marekani. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa hilo hapo. Kwa naenda ile semester ya pili ndio tukapangiwa vyuo. Mimi nikapangiwa chuo kinachoitwa Marshall University kiko West Virginia. Alafu orientation yangu nikapangiwa kwenda Stanford, California kule San Francisco. Kwa hiyo hiyo ndio safari yangu ya kwanza kuja Marekani. Programu hii hapo unavyokuja ni program ilikuwa ya miezi 10. Wanakulipia, walikulipia visa, yani visa ulipii kwa sababu ni program ya serikali yenyewe ya Marekani, inaandaliwa na ubalozi wa Marekani. Nauli wanakulipia, alafu ukifika huku unapewa gharama zote, wanakava gharama za chakula, gharama za ada, madude gani, ni program ya kufundisha. Kwa hiyo sasa mimi kama mimi huwa ndio nawaambia watu kitu kimoja. Unapokuja katika hizi nchi, watu wanafanya kosa la kwanza ni hili hapa. Anakuja hapa na malengo, anataka kufanya 1 2 3, lakini akifika hapa siku zinakimbia sana, anasahau malengo yake. Mimi malengo yangu nimeandika kwenye karatasi, sikutaka kuyasahau. Na from day one Nilikuwa najua kwamba nakuja hapa, nakuja kukaa moja kwa moja. Kwa ndio maana naambia watu, kwa unavyotaka kufanya haya mambo lazima uangalie unatafuta mbinu gani za kuweza kufanikiwa. Lakini nilipokuwa nasema nakuja kukaa hapa, nilikuwa sio nakuja kukaa illegal kwamba nikifika hapa nagoma kuondoka, no. Nilikuwa najua nakuja kukaa hapa na kuja kufuata njia sahihi. Kwa mimi nimekuja hapa, nimefika tu hapa leo Marekani, nimefanya orientation Stanford, California. Then baada ya wiki moja nikahamia jimboni kwangu ambao ilikuwa ni West Virginia, katika mji wa Huntington kwenda pale. Ile wiki ya kwanza nimefika tu, nikatafuta test ya GRE ambayo ni Graduate Record Examination, ni mtihani ambao unataka kufanya ili uweze kuapply masters. Kwa mimi najiandaa kwenda kufundisha Kiswahili, tayari nimeshajiandaa kwenda kuapply mtihani kufanya masters. Tayari mtihani wa Kiingereza kwa nimeshafanya Tanzania, kwa nikafanya mtihani wa GRE. Kwa tayari mimi day one mimi nafika pale naanza kufanya mitihani, naanza kufanya kila kitu. Nikafanya mtihani mwezi wa 10. Kilichofuata ni kuanza kuapply. Na nikawa nimeongea na supervisor wangu, wakasema hamna tatizo, unataka kuapply tutakuandika recommendation. Vile vile wakati niko pale pale Marshall University, nikaanza kuvolunteer kwenye museum, kwenye library ya mkoa ya mji wa pale, kwenye shule za msingi. Kwa hiyo nika create another network ndani ya pale. Kwa hiyo nikapata recommendation nje ya chuoni. Kwa hiyo nikawa nazipata sehemu zingine kwenye community service nilikuwa nazifanya. Kwa hiyo ile ikanisaidia. Kwa hiyo nika apply vyuo vinginevyo na nikaweza kupata. Nili apply vyuo 25 kwa sababu nilikuwa sitaki kuwa na room of failure. Sikutaka kuja kwamba nime apply vyuo viwili afu nikose nije kujilaumu. Kwa mimi hela nilikuwa napokea ile hela ya chakula na hela ya makazi ya malazi, mimi nikanaitumia kwa mahususi kwamba niweze kufanya saving, na sio saving ili nirudi Tanzania kupiga bakola, no, nipate saving ya kuweza kuapply vyuo vingi. Kuapply kila chuo kuna gharama zake hapa Marekani. Kuachilia kufanya hiyo mitihani, lazima unapo apply chuo Marekani kuna application fee, alafu kila chuo utakachoki apply wanataka ile mitihani, mtihani wa TOEFL cheti kitumwe na watu wa ETS Education Testing Services whatever ETS wale pale, na mtihani wa GRE wale wenyewe ndio inabidi watume. Kwa kuna hela extra. Ili wakutumie cheti inabidi utume hela extra, dola 17 for TOEFL, dola 27 kwa GRE, alafu unalipa application fee. Kwa chuo kimoja kina cost zaidi ya dola 100 ukija kuangalia haraka haraka. Kwa lakini mimi sikukata tamaa, nika apply vyuo 25. Katika apply vyuo 25, kusubiria matokeo ilikuwa ni issue moja nyingine, ilikuwa ni mziki mmoja mkubwa. Unasubiria matokeo wiki hii, kwa sababu matokeo yanaanza kutoka mwezi wa 3. Una apply mwezi wa 8 mpaka Disemba, kwa matokeo yakaanza kutoka mwezi wa 3. Wiki hii au umepokea vyuo viwili vimekunyima, hiki umekosa, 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 umepata. Nikaja kupata vyuo vitatu. Nikapata vyuo vingine nilipewa kwa vya Marekani, lakini nikapata kimoja Netherlands na viwili Marekani, moja Vermont, kingine California University of San Diego. Obviously nika choose kwenda University of San Diego, ambapo mara ya kwanza kwamba nipa scholarship ya tuition and fees ambayo ilikuwa ni dola 36,000. Baada ya hapo nikaanza kutafuta scholarship zinginezo, lakini nikapewa tena scholarship ya Rotary Ambassadorial Scholarship ambayo kanilipia cost of living ya dola 2,000 kwa kila mwezi kwa muda ambao ilikuwa walinipa dola kama 20,000. Kwa hiyo obviously mimi nilikuwa nakaribia walipa dola 24,000, kwa hiyo ikawa dola 60,000 kwa kuweza kucover nani, kwa sababu masters niliyofanya mimi ilikuwa ni 1 year masters degree program, kwa hiyo ikaweza kucover masters yangu. Kwa wakati mimi nafanya Fulbright, niko nimemaliza semester ya kwanza, semester ya pili nimeshajua ninakwenda kuanza masters chuo gani. Kwa hiyo nimekuja 2008 tarehe 15 nimetoka Tanzania, tarehe 16 nimefika Marekani, tarehe 16 mwezi wa 8 nimemaliza program mwisho wa mwezi wa 5, nikarudi Tanzania kwa miezi miwili na kubadilisha visa yangu kutoka kwenye J1 visa kuja kwenye international student visa ambayo ni F1 visa. Kwa nikaenda nikarudi moja kwa moja nikahamia jimbo lingine la California. Kwa hiyo ndio nilipokuja kuanza maisha mengineyo. Kwa hatua ya kwanza ilikuwa ni kwamba kutoka nilikuja kama Fulbright, kama ni scholar kufundisha, afu baada hapo nikahamia program nyingineyo ambapo nikawa international student. Hiyo ni sehemu ya pili ya hii hapa ya maisha ughaibuni. Tutakuja sasa kutoka kwenye wanafunzi kuja kuanza maisha ya mtaani mpaka kuwa na familia. Hiyo ndio sehemu ambayo najua ni changamoto kubwa kwa watu wengi wanataka kuisikiliza. Asante sana, kumbuka kusubscribe katika channel yangu na kwenye podcast yangu.